Mkavu, nadhani wengi wetu tunafahamiana. And then tutajitambulisha kwa upande wa huku and then tutaanza na zoezi ambalo limetuleta.
Naitwa Maimartha, mimi ni daktari wa ICU. Yeah.
Naitwa Juma Lokole, mimi ni daktari kizabizabina wa kutoka ICU.
Chief?
Mimi naitwa Tarik, ni mkurugenzi na ndio mmiliki wa huu mradi hapa.
Yeah, wa Mr.
Yes.
Mr.
Kuku.
Mr. Kuku Farmers Limited, yes.
So kwanza kabisa kama nilivyosema kwamba nashukuru sana kwa kuja hapa kuungana na sisi wanahabari wenzenu. Kama mnavyojua tunakaribia kumaliza mwaka, kwa hiyo si haba tunavyokuwa tunaonana onana hivi kupeana mashavu na vitu kama hivyo, kwa sababu kutakuwa kuna vitu vingine vingi ambavyo tungeomba tushirikiane kwa siku ya leo, lakini kwa tukio ambalo limetuleta leo nadhani Mr. Tarik ambaye ni mkurugenzi wa Mr. Kuku, na kwa sababu hapa tuko shambani Kigamboni ambapo yanapatikana mashamba ya Mr. Kuku, atatuelekeza ni kitu gani ambacho kimetuita hapa, then baada ya hapo kila mmoja wetu atazungumza la kwake na mwingine atafuata.
Nashukuru sana na tanguliza shukrani zangu kama kamanda alivyosema ya kwamba kuja kwenu tunathamini kwa nyinyi mlivyotuthamini, na bila kupoteza muda niingie moja kwa moja kutoa ujumbe wa uwepo wetu sisi hapa kwa siku ya leo. Kwa siku ya leo sisi kama Mr. Kuku Farmers Limited tunazindua kampeni yetu ya Mkulima Biashara, ambayo kampeni yetu hii ni mfumo ambao tumeuleta unaomwezesha mwananchi, mtu yoyote mwenye kipato cha chini, kati na kikubwa kuweza kupata shughuli ya ziada ambayo itamwezesha kuingiza kipato cha ziada na kukuza uchumi wake. Ambapo kwa sasa tumeleta mfumo ambao kwa hapa tulipo kwenye mabanda haya ya kuku, haya mabanda mnayoyaona ama wakati mtapita kuyatembelea, haya mabanda tumeyatengeneza kwa lengo la kuwakodishia watu waweze kufugiwa kuku katika mabanda yetu. Kwa hiyo sisi kama Mr. Kuku tunamiliki haya mabanda na kisha tunayakodisha kwa watu. Kama mnavyoona watu wanajenga majumba mjini kisha wanapangisha kwa watu. Na sisi tumeamua kutengeneza mfumo rahisishi kwenye kilimo na ufugaji. Kwa hiyo kwenye ufugaji tumejenga mabanda, watu wanaruhusiwa kuja kukodisha nafasi na kununua vifaranga kutoka kwetu na chakula. Kisha haishii hapo, tumechukua vijana waliotoka mavyuoni tumewaweka hapa, na vijana wenzetu ambao hawajafika hata shule pia tumewaweka hapa, lengo kufanya kazi kwa watu ambao watakodisha mabanda haya. Watakapoweka kuku wao, tunao vijana ambao watatoa huduma ya kusimamia katika kuwakuza wale kuku kuanzia siku ya kwanza mpaka kuuzwa. Katika soko tumeweka mifumo huru. Tumeweka mfumo huru. Kama mtu ataona bei ambayo sisi tunaweza kumuuzia sokoni ni rafiki kwake, anatukabidhi sisi wale kuku wake tumfugie pia tumuuzie. Lakini wakati huo huo tumeacha uhuru kwamba huenda na yeye ana soko lake, basi kuku wake wakikua ana maamuzi yake, aidha atupatie sisi tumuuzie au awachukue akauze yeye mwenyewe. Huo ni kwa upande wa kuku. Lakini kadhalika pia kampeni yetu hii ya Mkulima Biashara inaleta pia na project nyingine ama mradi mwingine wa kilimo cha mazao, ambapo kwa sasa tuna ekari 1800 zipo Tanga, zipo wazi na zenyewe ni kama huku kwenye mabanda. Tumeziandaa zile ekari, tumeziboresha kwa kuweka mifumo rafiki hasa kwenye umwagiliaji na usimamizi. Mtu pia anaruhusiwa kuja kukodi ekari 1, 2, 3 na kuendelea kulingana na uwezo wake, kisha akanunua pembejeo na mwisho sisi tukampa huduma ya usimamizi na soko kama ilivyo kwenye kuku. Hii ndiyo tafsiri ya kampeni yetu ya Mkulima Biashara. Namna ya kupata huduma zetu, mtu anakuja ofisini kwetu, anapewa maelekezo namna gani ya kulipia, namna gani atasubiria, namna gani atakuwa anafuatilia mradi wake mpaka itakapofikia wakati wa kukabidhiwa fedha yake ambayo itatokana na mauzo ya bidhaa yake ambayo imezalishwa aidha kwenye kuku au kwenye mazao. Hivyo ndio mfumo wetu ulivyo. Lakini pia hivi karibuni pia huenda tukafanya kitu kingine, kwa sababu kuna mfumo wa kielektroniki. Sasa hivi mteja anakuja moja kwa moja ofisini, anaenda benki, anafanya hivyo hizo mizunguko mpaka kuja kukamilisha uwekezaji wake. Lakini Tuna program ambayo tunaiandaa, watu wetu wa IT wameandaa mfumo ambao mtu ataweza kukodisha shamba, ataweza kukodisha sehemu ya kufugia kuku, atanunua vifaranga, atanunua pembejeo akiwa na simu yake au laptop yake tu. Mfumo huo utakuwa rahisishi kwake. Anaweza pia, yes, anaweza pia kufuatilia mwenendo wa shambani.
Anakuwa hana haja ya kuja.
Tutaweka CCTV kamera kwenye mashamba yetu. Akiwa nyumbani, akiingia kwenye program yetu, anaona shambani sasa hivi wanalisha, shambani sasa hivi wanatia kitu fulani, anaona zile live footage kutoka shambani. Anafuatilia, anaona kwamba nimewekeza tarehe fulani, ina countdown kwenye ile application yetu kwamba tarehe fulani ndio itamachua, utachukua fedha yako. Kwa hiyo hii ndio urahisisha ambao hivi baada ya tukio hili tutakuwa na tukio la pili la mfumo huo inshallah.
Tumeelewana jamani? So lengo kubwa nadhani la sisi sasa kama Wambea kuhusika ni kwamba kiukweli, yani kwa Wambea unajua kuaminika na taasisi kubwa, kampuni kubwa kama hivi mnaona Mr. Kuku Farmers sio jambo dogo. Nadhani mpaka sasa hivi mtakuwa tayari mmeshaotea kwamba sisi tupo hapa kama akina nani. Sisi hapa sasa ni kufikisha ujumbe kwa Watanzania kwa urahisi zaidi.
Ndio.
Yes, kwa hiyo kuanzia leo nadhani pale nyuma ya huo mlango wetu kuna zawadi ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kwetu sisi ili muweze kututambua rasmi kama akina nani ICU, tukiwa tunashirikiana na kampuni ya Mr. Kuku Farmers pamoja na Bravo Feeds Mills. Kumaliza mwaka vizuri si haba kuliko kukosa kabisa. Uongo Dr. Juma?
Sana. Ni mamilioni yamemwagika.
Kabisa. Na kama alivyoelezea kwamba huko nyuma kuna mabanda ya kuku ya kutosha, kuku zaidi ya 300,000, ambapo maelezo mengine mengi yanayo Dr. Maimartha hapa.
Jamani, mambo kuku mmewaona harufu yake.
Ni hatari, inahitaji usimamizi.
Karibuni sana. Sisi kama madaktari tumepokea ubalozi huu kwa mikono miwili. Ifike mahali tufugiwe kisasa na tulimiwe kisasa. Vijana wa mjini wana majukumu mengi, lakini hili pia tuliweke kwenye ratiba zetu. Kuhusu Mr. Kuku Farm kwa mfano, kwa sasa kuna zaidi ya nafasi 300,000 za kufugiwa kuku kwa sasa. Mfano, ukiwa ukaomba ufugiwe kuku 100 hapa, ukawa na kuku 100 hapa, kwa mwezi unapata faida ya shilingi ngapi? Wahakikishie.
Kwanza kwa kuku 100 gharama yake itakuwa 500,000
Yes.
Naona mambo hayo.
ambayo imetokana na gharama ya kuku mmoja kuwa ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ukizidisha mara 100 unapata 500,000.
Yes. 500,000.
Na ukija kwamba utapata faida kiasi gani, huyu kuku kila baada ya mzunguko wa mwezi anauzwa kwa shilingi 5,500. Kwa hiyo tunaona ziada ya shilingi 500 kama faida.
Nilitaka aongee hayo yeye mwenyewe Mr. Kuku kwa sababu watu wengi wamekuwa wanajiuliza nitapataje faida, nitafaidika vipi? Jamani, hii ni fursa. Tumshukuru sana Mr. Kuku Farmers kwa sababu yeye ameona wazi kwamba vijana tunatakiwa tufugiwe kisasa. Jamani, nyakati zimebadilika. Siku hizi vitega uchumi ni kila sehemu. Karibuni sasa hapa kwa Mr. Kuku kwa ajili ya kuweka pesa, uvune pesa.
Ndio.
Yes.
Na Waswahili nikiwa kama chawa wa Mr. Kuku, official chawa wa Mr. Kuku,
Ushajiweka kwenye line.
Balozi.
nishajiweka, nishajiweka kwenye line.
Kabisa.
Kila mtu asimamie choo chake.
Kabisa. Kila mtu ashinde vita zake.
Mimi nawakaribisha Watanzania, hususan mama zangu, vijana wenzangu, kwa sababu vijana wenzangu fainali uzeeni.
Naam.
Tusikae kuangalia maisha ya watu, manunguniko akawa mengi, watu wanaposti vitu vyao, magari yao, tukawa oh feki, makadilaki feki.
Makadilaki.
Njoo uwekeze hapa utengeneze.
Dongo kwa mtu hapo.
Njoo utengeneze pesa yako na wewe ununue hilo feki.
Yes, kabisa.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo wakati ni ukuta, shindana nao utaumia mwenyewe.
Yeah.
Mr. Kuku yupo kwa ajili yetu, njoo tumkimbilie. Wewe uliokuwepo nyumbani, mama Vikindu, Kisemvule.
Wote Vikindu huko kote.
Karibuni sana.
Kabisa.
Karibuni sana.
Na kizuri ni kwamba Mr. Kuku wana maofisi yao Dafri Market pale, Tanga pia kuna branch,
Yes.
Yes.
lakini pia vile vile maeneo ya Namanga pia kuna branch, na hapa pia Kigamboni kwenye mitandao ya kijamii Mr.
Kariakoo.
Kuku Farm, Mr. Kuku _farmers unawapata, lakini pia kuanzia leo utakuwa unapata namna rahisi ya kuwasiliana nao pia kupitia pages zetu wenyewe binafsi kama mabalozi.
Yes.
Na kwa wale ambao walikuwa wanajiuliza maswali mengi kuhusiana na Juma, kwa nini kavaa wigi kama walivyovaa wakina Dulla Makabila na kati alikuwa anawachamba, nadhani leo watapata jibu, kwa sababu kulikuwa kuna uwajibikaji mkubwa ulikuwa unafanyika kabla ya siku ya leo, kwamba lazima tufikishe ujumbe kwa Watanzania kwamba jambo lipo, na uzuri ni kwamba tukaona hapana, tukisema tufanye haya makutano yetu kwenye ofisi zetu ambazo zipo kule mjini itakuwa sio kweli.
Yes.
Ndio maana tumewaita wanahabari wenzetu muje mpaka huku Kigamboni, Kibada, karibia na Dar es Salaam Zoo, ili mjionee wenyewe mabanda yalipo na kile ambacho tunakizungumza sisi, kwa sababu sisi hapa bwana ICU hatusimamii kitu ambacho ni batili.
Kabisa, kabisa.
Kama kitu kipo kipo, umeona.
Kipo.
Kwa hiyo mabanda yapo huko nyuma kwetu na ofisi ndo hizo hapo, na bado still kuna ujenzi wa mabanda mengine yanaendelea, na kampeni ndo hiyo mkulima biashara, na nafasi ndo hizo 300,000.
Yes.
Kwa hiyo wewe mzazi ambaye uko nyumbani, shabiki yetu wa ICU kupitia Maisha Magic Bongo DSTV, kupitia mitandao yetu ya kijamii, sasa hii ni namna nyingine pia ya kutupokea, na hii pia ni zawadi yetu madaktari ya sikukuu kwenu nyie.
Yes.
Kuna watu walikuwa hawajui namna ya kuwekeza pesa zao, 500,000 kwa 100,000, baada ya miezi mitatu unapata 300,000 na bado kuku wako wanakuwa wako pale pale, sio kitu kidogo.
Kabisa. So mchezo, so mchezo.
Kwa hiyo hata nyie wanahabari mnaweza mkaamua mkajikusanya watu watano, 100,000 100,000, 500,000, mnajua bwana tuna kuku wetu kule shambani kwa Mr.
Ya, ni
Kuku.
Vido, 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 vido.
Yaani ipo hivyo. Yuko wapi kwanza wa kuchelewa?
Imelda na kadhalika.
Umeona bwana?
Imelda kaliwa na stafu.
Na wakati tuko hapo hapo, niwakumbushe wanawake wenzangu, kina mama, Disemba hii mnavunja vikoba, jamani, wengine mnamaliza michezo, pesa msizichezee, mje muwekeshe hapa kwa Mr.
Yes. Yes, kweli.
Kuku, uhakika upo. Yes, wana vibali vyote vya serikali, asikudanganye mtu.
Kalima story account yana vijana wako wanakufa njaa, njoo uwekeze.
Yes. Njoeni, njoeni mwekeze.
Nakufa. Bosi kashachuja.
Bwana we. Na lakini kali yuko vizuri, kaupiga mwingi tayari.
Yes.
Yeye huyu.
Sasa ndo uje hapa tuwekeze jamani. Nadhani tuhamie.
Bosi kashafulia, wewe njoo uwekeze.
Bosi akirudi kwenye akaunti yake namba utaisoma.
Ah, nanijua vizuri mtoto wangu.
Guys, nadhani maswali na majibu yatafata baada ya kuzindua rasmi.